Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hii ni Star Extension Media Pro. Matumaini yangu ambao unaitazama sasa hivi, najua upo salama, upo vizuri. Leo tumetembelea sehemu za Sinza ambao tumekuja kukutana na producer Tony Drizzy, ambapo tutaongea naye mambo mengi sana kuhusu kazi yake ya producer inaendeleaje. Usisahau tu kututazama sana. Mimi ni Eveline Ariete Chadora, ila ukikuwa na kitu ambacho utakachokiongea weka kwenye comment hapo chini ya Star Extension Media Pro, tutaenda kuisoma na kujua kitu gani ambacho unaenda ukitaka. Ungana na mimi tukutane na producer wetu ili tujue mengi sana kuhusu yeye.
Subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tommy, mambo?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Pole na kazi, maana tumekuta kazini kwako.
Thanks sasa.
Kutoa utofauti wa jina la Tommy, jina lako kamili unaitwa nani?
Sio Tommy, ni Tony. Tony.
Tony.
Yeah, Tony Drizzy, ila jina langu halisia kabisa ni Tony.
Okay.
Yeah.
Tony, watu wengi wanataka kujua kuhusu wewe, mradi wa Tanzania na East Africa nzima na watu wote ambao wako kwenye mitandao ya kijamii. Tony ni mtu gani ambao watu hawafahamu kitu fulani labda kutoka kwako?
Okay, Tony Drizzy ni mtayarishaji wa muziki wa kizazi kipya. Yeah, Tony Drizzy ni producer, ni mpishi. Yeah.
Labda kabla hujawa producer ni kazi gani nyingine ambayo ulikuwa unaifanya? Aidha mpaka sasa ni kazi gani ambayo unaifanya tofauti na hii?
Okay, tuseme producer ni njia ambayo nilichagua niende nayo katika maisha yangu. Previously nilikuwa niko shuleni nasoma. Yeah, so baada ya kumaliza masomo nikaingia direct kwenye production, lakini before that way back huko tulikuwa tunajaribu kufanya kama kuimba, yeah. So nimeshafanya muziki pia, nilijaribu kuimba time moja. Najua siku zote huwezi kuwa producer kamili kama huwezi ukafanya vitu vyote, yeah. Yeah.
Ina maana ulitokea kuimba pia ukaenda kwenye kazi ya producer. Labda ni kitu gani ambacho kilichokufanya zaidi? Kwa nini usingeendelesha tu na kuimba then ukaja ukafanya producer wengine ukawaachia? Unajua muda mwingine unasema kuachia na makazi sijui.
Okay, labda uwezo wangu wa kuimba haukuwa mkubwa sana, so niliangalia pia na competition ya muziki, pia nikaangalia jambo ambalo naweza nikalifanya. So by that time nilikuwa nikiimba na nikitengeneza beat, watu walikuwa wanapenda sana nikitengeneza beat more than nikiimba. So nikaona right way ya mimi kufanya ni endelee kupika mabiti. Yeah.
Na changamoto ambazo uwaga unazipitia kwenye kazi hii ya kutengeneza biti, kufanya nini, kufanyia wasanii vitu vizuri kama hivyo, ni changamoto gani ambazo uwaga unazipitia sana?
I say changamoto ni nyingi. Tuseme ningeweza kuangalia changamoto toka nilipoanza mpaka nilipo, changamoto ni nyingi. Unajua kwa mwanzo unavyoanza kuna ile kuchukuliwa poa, unajua watu kuona labda huyu mchanga hawezi kufanya kitu, lakini kuna time inafika unafanya vitu ambavyo watu wenyewe wanakuwa hawatarajii labda huyu mtu angevifanya. So yeah, changamoto mojawapo ni hiyo. Changamoto nyingine kwenye upande wa kazi, labda unaweza kukutana na msanii mwingine ni msumbufu sana kwenye vocal, yeah, labda hajafanya mazoezi, umeelewa, wanakuwa yeah, sometimes inatokea.
Nasikia wanasumbuaga sana.
Yeah. So tunajaribu, mimi na shule langu binafsi la vocal. Kwa hiyo mtu akiwa na shida ya vocal mara nyingi wanapenda kutumia hiyo shule yangu ya vocal. Yeah, kuna mtu anamtumia anaitwa Joet, hiyo ni vocal trainer.
Okay.
Yeah.
Na wale kuna wengine wasanii labda wanaweza wakaja hana story ya mziki, anakuja tu kwako nini, au watu waga unadili nao vipi?
Yaani hana story ya muziki ni sielewa, sorry.
Yaani mtu anakuja ana mashairi.
Okay, unajua siku zozote kuna watu waliojaliwa sauti ya kuimba lakini hajajaliwa kufanya utunzi.
Kuandika.
Yeah. So unamsikiliza kwanza mtu anapokuja. Ukiona kabisa huyu ana upungufu wa mashairi katika wimbo wake, unaweza kumshauri bwana, hapa tumtafute mwandishi akufanyie uandishi. Okay, au vocal yako haijakaa sawa, inabidi ukae training kidogo, ujitrain ili uweze kufanya kitu ambacho unataka kukifanya. Sababu always mimi napenda kufanya kazi nzuri. Ya, sipendi kufanya kazi mradi kazi tu.
Yeah, sababu siku zozote kazi yako ndio itakudetermine wewe. Ukifanya kazi mbovu na watu watakujaji hivyo hivyo kuwa wewe pia utaonekana mbovu. Yeah.
Kama vile mimi nakuwa producer, mimi Evelyn leo nikawa producer, wewe hapo ni producer. Kuna mtu ambaye mimi namfanyaga kazi ambaye wewe hujawahi kufanya naye kazi, then akatoka kwangu akaja kwako kufanya kazi na wewe, mimi nitajisikia kuna kitu ambacho nitakuwa nacho kwenye moyo. Ndio nauliza hizo changamoto hizo kama hivyo, mfano nini hujawahi kuzipitia, na kama umeshawahi kuzipitia huwa unadili nazo vipi?
Tuseme mara nyingi labda ukute labda msanii labda yupo kwenye lebo ya msanii husika, ya producer husika, lakini mara nyingi huwa mi kwangu huwa hainiletei matatizo kabisa kufanya kazi na mtu mwingine afu producer mwingine labda aseme hapana. Mi ukiangalia kwa upande wangu nashirikiana na maproducer wengi sana kwenye kazi zangu. Yeah, so nadhani we both cooperate good, so nadhani hakuna tatizo kwenye hiyo.
Na watu tu wanaona tu sawa nini.
Yeah.
Na labda tujue ni mara ya kwanza wimbo ambao uliotengeneza ukakupa umaarufu wewe kama wewe mpaka ikakufanya kujulikana na Watanzania wakakufahamu na watu wengine waga wanatuma, hata nikisikia hata kuna watu wengine hata nchi nyingine Kongo nini wanataka kufanya kazi pia na wewe. Ni wimbo gani ambao uliotengeneza ikakufanya wewe kujulikana wewe kama wewe?
Tuseme nyimbo ambayo nilifanya ikaenda viral sana, kuna ngoma ya Young Dee inaitwa Noma Kweli, ile watu hey, ya nadhani ile ilienda viral. Alafu kuna ngoma ya Slay Chuki, nadhani pia ilienda viral. Kuna ngoma ya Linex na JD pia ilijaribu kuwafikia watu. Kuna ngoma zingine nyingi tu ambazo unajua mara nyingi huwezi kupima ngoma gani na ngoma gani imefikia watu, lakini all in all muziki jinsi unavyoona, unavyokuwa watu wanaupokea, unavyokutana na tuseme na comment za watu kutoka nchi mbalimbali, unajua kabisa okay, muziki wangu umefika sehemu fulani. Yeah, sababu kwa mfano kama juzi nilikuwa niko Instagram nikapokea text tu, kwa ni mdada yuko Jamaica, lakini cha ajabu yule mdada kwanza alinitumia clip yuko, kuna baadhi ya ngoma ambayo nilikuwa nimeitengeneza yuko anaimba, akanambia ujue napenda sana kitu unachokifanya, ila nashindwa kuelewa tu hiyo lugha yenu mnaozungumza, lakini I like the beats na style ya uimbaji. So nikaona da, nilijisikia furaha sana kuona kuwa mpaka Jamaica huko watu wanasikiliza kazi ya.
Na labda unajua watu wengi huwa mtu akifanya kitu wao wanamuona kuwa yupo tofauti, na unaweza ukafikiria kufanya kitu lakini watu wengine wakaona upo tofauti. Na tukiangalia sanaa ya sasa Bongo inaenda sana na vitu vya skendo nini, vitu vingi vingi. Nikiangalia pia kwenye mtandao kulikuwa kama sijui kuna watu aidha wa Kongo ambao walifanya kazi pia na wewe mpaka sasa sijui huwa wanatoka toka hata waeleweki. Labda mimi unaweza kunifafanulia vizuri.
Hapana, mimi sio kama wanatoka toka ile. Mimi of course mimi nafanya kazi na Wakongo wengi wa muziki hapa Tanzania, kutokana na kwanza muziki wangu ninavyofanya nafanya Bongo Flava, umeelewa, na hata kama ni muziki wa kisasa ila bado nauweka katika mahadhi ya Bongo Flava, umeelewa? Yani natengeneza kile kitu ambacho kipo katika format ya saizi lakini kinalani na muziki wetu, tofauti na producers wengine. Unakuta wengi sana wanataka waende Nigeria, waende wapi, unajua try to copy some beat, yeah. So ndio maana unakuta mimi wasanii wengi wa Kongo nafanya nao kazi, na nasema wapo ambao kazi zao zimetoka na zingine nyingi zinakuja zinatoka. Kwa mfano juzi Lady Jaydee ameachia kazi yake na Joh Makini inaitwa Ni Hapo, ya ni kazi ambayo imefanyiwa hapa hapa kwangu.
Nayo pia imefanyiwa hapa hapa kwa
So unajaribu kuona movement ambazo zinafanyika. Kuna ngoma ya Domokaya na Mandojo itakuja, ya kuna ngoma ya Dark Master, wako hapo watu wengi ambao katikati hapa ngoma zao zitakuja.
ambayo pia unafanya kazi.
Yeah.
Acha tu mimi nikushukuru na nifurahi pia kufanya interview na wewe. Asante.
Okay, shukrani.
Asante. Labda kuna kitu ambacho labda ungetaka kuongea na Watanzania wa Kongo, maana mimi nimetokea Kongo nini, labda unaweza kuongea kupitia hicho.
Okay, mimi naweza kusema siku zozote, yani muziki mzuri unazaliwa popote pale. Kwa hiyo nawakaribisha watu waje katika ofisi zangu za DM Music. Yeah, they can check me kupitia mitandao ya kijamii Tony Drizzy Official Instagram, Tony Drizzy Facebook. Yeah. Huko tunaweza tukapatana alafu tukajua namna gani ya kufanya kazi. Yeah, shout out, nawapenda. Kikubwa tu tuendelee kusapotiana kazi. Yeah.
Asante.
Yeah.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Star Extension Media Pro, tulikuwa na Tony Drizzy, ndio hivyo inavyohitajika eh?
Yeah, Tony Drizzy.
Okay, Tony Drizzy. Sieti.
Yeah.
Ay, asante sana. Nyimbo za kisanii jamani, ni jina za ajabu ajabu, mimi siwezi.
Hauna buku hapo?
Sina kakaangu.
Jero je?
Sina hata 100.
Ah.
Tony ndo kama hivyo.
Ila najua buku kwa Kongo litakuwa limefika.
Ndio, mimi mwenyewe nimeisikia.
Okay.
Asante sana ndugu mtazamaji, tulikuwa na Tony, DJ, producer, anafanya vizuri sana hapa Tanzania. Umesikia ngoma ambazo waga anafanyia wasanii gani ambao waga anafanyia kazi. Tukikumbuka sana hata nyumbani kuna watu pia ambao wanataka wafanye kazi na yeye, ndio maana mimi nikasema si mbaya sana kwa kumtafuta kufanya naye mawili matatu, tujue labda kidogo tu kuhusu yeye. Asante sana ndugu mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ya Star Extension Media Pro. Eveline Ariete Chadora ndio jina langu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.